Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika YouTube channel yako, karibu kupata taarifa mbalimbali za burudani pamoja na michezo. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukueleza, lakini kubwa ni ile taarifa ambayo inamuhusu msanii kutoka katika kundi zima la WCB ambaye kwa sasa amejitoa ama amemaliza mkataba wake. Hapa tunamzungumzia Mbosso Khan. Diamond Platnumz akiwa amekwenda nyumbani kwa Mbosso, akiwa amekwenda kumuona kijana wake huyo ambaye ametoka kupata matibabu katika hospitali ya matatizo ya moyo ambaye alikuwa akimsumbua muda mrefu. Basi sasa rasmi Mbosso amekwenda kufanyiwa matibabu. Diamond Platnumz akiwa ameongozana na mpenzi wake Zuchu, wakiwa wamekwenda wawili hao kumtazama mgonjwa huyo ambaye yuko nyumbani akiwa amepumzika. Hii ndiyo kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz akiwa anakwenda kumtembelea Mbosso toka aanze kupata ugonjwa huo ama toka atoke hospitalini. Basi taarifa za kuvutia ni Mbosso kuendelea vizuri. Naona na Diamond Platnumz wakiwa na Zuchu nao wamefurahi kweli kweli kumuona kijana wao akiwa kwenye afya njema kabisa, afya iliyo bora. Kwa sasa Mbosso atajiandaa baada ya kumaliza matibabu hayo atajiandaa kufanya kazi mwenyewe, sio tena katika kundi zima la WCB. Ikumbukwe tu Mbosso ameshafunga mkataba wake na kundi hilo la WCB. Kwa sasa hivi anajitegemea yeye mwenyewe. Mimi niseme tu hawa ndio WCB, hawanaga jambo dogo. Diamond Platnumz amekwenda kumsabahi kijana wake machachari kabisa na kumwambia sasa uko vizuri. Mbosso alikuwa akisumbuliwa na matatizo ama maradhi ya moyo ambayo yalikuwa yanamfanya muda mwingine kukosa amani, kupata tatizo la kutetemeka na kukosa confidence, kitu ambacho kilionekana kinamsumbua kweli kweli, lakini kwa sasa afya imekuwa imara, sio afya ya kutetereka tena. Wasanii mbalimbali wengine hapo jana akiwa wameenda kumtembelea especially kama Dulla Makabila, Masha Love, Mose Iyobo, Queen Darling na wasanii wengi wengi kibao ambao walikwenda kumuona mchizi ambaye alikuwa akiumwa. Kumbuka tu Mbosso ndiyo msanii mpaka hivi sasa anafanya vizuri katika nyimbo ama mziki wa Bongo Flava. Moja ya nyimbo ambayo inafanya vizuri hivi sasa ni nyimbo ya Mbosso, ni nyimbo ya Darasa aliyemshirikisha msanii Mbosso. Hali hiyo ambayo imewapa matumaini watu wengi ambao walikuwa wana mashaka na hofu juu ya msanii huyo, lakini tunaambiwa taarifa kutoka kwa daktari zinasema Mbosso anaendelea vizuri na muda wowote atakwenda kuendelea na majukumu yake. Hili ni jambo ambalo sisi binafsi tunasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa na yeye ndiyo anapanga kwa kila jambo. Endelea kufuatilia Mangala Update 24 kwa taarifa mbalimbali za burudani na michezo muda wote, masaa yote. Kama hujasubscribe unaweza kuanza sasa ili kuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi kabisa tulizokuandalia. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video zetu nyingi kabisa. Mimi ni kusii tu, unachotakiwa kufanya wewe ni kubonyeza hiyo alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Niseme asante na kwa heri.